Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe leo amefanya ziara ya kushtukiza katika soko la Magomeni, ambapo amepita kila kibanda na kila duka la mfanyabiashara na kusikiliza kero ambazo zinawakabili. Hapa amekutana na mmoja wa wafanyabiashara katika soko la Magomeni.
Watu wagombane, hapana. Nakuja kuweka upatanisho, soko liwe bora, wateja waje wengi. Wale ambao hawapo waingie. Kwa nini hawaingii? Nifahamu nini changamoto. Sina ndugu zangu, sasa hivi hapa niko upande wa viungo. Naomba niwasikie watu wa viungo.
Watu wa viungo tumekubali kuingia juu, hatukukubali sisi, hatukutaka kuja juu, huo ndio ukweli. Lakini tulielezwa twendeni juu, kutakuwepo na watu ambao watakuja juu kwa ajili ya kusapoti bidhaa zenu. Watu gani hao? Tukaambiwa watakuja samaki na nyama. Yana hivi ndio vitu muhimu, ndimu sio muhimu. Sasa samaki akishuka chini, nyama ikishuka chini, nani atapanda juu?
Sasa watu wa viungo wanasema, watu wa samaki wanasema, na watu wa nyama wanasema. Nimeandika hapa sehemu ambayo kuna nyama na samaki na viungo viwe eneo hilo hilo. Magomeni hoye! Mmesema wenyewe haiwezekani nyama iko hapa ukachukue kinogesha mchuzi, kinogesha mboga ambayo ni ndimu au ni limao, au ukaenda kuchukua tangawizi sehemu nyingine. Lazima ile value chain ikae sehemu moja. Mteja akija hapo anachukua pale, anachukua pale, anachukua pale. Magomeni oye, Mheshimiwa Rais oye, anaondoka zake na yake huyo anaondoka. Huo ni mgogoro ambao uko hapa. Tusimshambulie mtu. Tusameheane kwanza. Allah anataka tusameheane kwanza. Mungu anataka tusameheane kwanza. Makosa yalitokea, kila mtu akubali. MT ambaye ni mkuu wa idara hiyo na wenzako, si wanasheria, mkae kwa pamoja na viongozi wa soko hili na wawakilishi wa kila eneo, tutatue tatizo hilo. Leo tunaelewa ndugu zangu, tuyazungumze, tuyajenge, ili tujue kati ya wenye nyama, samaki, wenye viungo wakae sehemu gani. Tukubaliane kwa pamoja. Sawa ndugu zangu? Kinondoni oye! Tusipofanya hivyo, nimeona mtatoa na ngewa, kwa sababu ushirikishaji ulikuwa haupo. Tuanze kushirikishana.